Hatimaye wahalifu 30,901 wapo katika magereza yote nchini hivi sasa. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamad Masauni amewasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka 2023-2024, ambapo moja ya mambo aliyosema kwenye hotuba yake ni kwamba hadi kufikia mwezi Mei mwaka 2023 jumla ya wahalifu wafungwa mahabusu walikuwa 30,901 waliokuwepo katika magereza yote nchini, idadi ambayo inazidi uwezo wa magereza kuhifadhi idadi hiyo. Hadi kufikia mwezi Mei mwaka 2023 jumla ya wahalifu 30,901 walikuwepo katika magereza yote nchini, ambapo wafungwa 18,857 na mahabusu ni 12,044. Idadi hiyo ni sawa na asilimia 3.3 zaidi ya uwezo wa magereza wa kuhifadhi wafungwa wa mahabusu 29,902. Katika kipindi hicho, hali ya ulinzi na usalama kwa magereza yote nchini ni salama na tulivu. Hali ya msongamano magerezani tunaendelea kuidhibiti kwa kuchukua hatua mbalimbali zikiwemo utekelezaji wa adhabu mbadala kama vile mpango wa polelo, kifungo cha nje na huduma za kijamii. Katika kipindi cha Julai mwaka 2022 hadi Mei mwaka 2023, jumla ya wafungwa 7,800 walikuwa magerezani kupitia utaratibu wa kifungo cha nje, na jeshi la magereza limeendelea kuwadhibiti msongamano katika magereza yaliyopo katika miji mikuu na kuhamisha wafungwa mahabusu 2027 kwenda katika magereza yenye nafasi. Ni taarifa kutoka huko jijini Dodoma. Hatimaye waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamad Masauni amewasilisha bungeni makadirio na mapato ya matumizi ya fedha mwaka 2023-2024, ambapo moja ya mambo aliyosema kwenye hotuba yake ni kwamba kufikia mwezi Mei mwaka 2023 jumla ya wahalifu wafungwa na mahabusu walikuwa 30,901 walikuwepo katika magereza yote nchini, idadi ambayo inazidi uwezo wa magereza kuhifadhi wahalifu hao. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ametia saini moja ya sheria kali zaidi duniani dhidi ya watu wanaojihusisha na vitendo vya ushoga. Spika wa bunge Anita Among ametangaza mapema hii kupuuzia vitisho na hatari za vikwazo kutoka katika wafadhili wa nchi za Magharibi. Mahusiano ya watu wa jinsia moja tayari yalikuwa yamepigwa marufuku nchini Uganda, huku marufuku hiyo ikiwa katika zaidi ya nchi 30 za Afrika, lakini sheria hiyo mpya inakwenda mbali zaidi katika kuwalenga wasagaji, mashoga, watu wa jinsia mbili na watu wanaodhalilisha jinsia yao, ikitoa hukumu ya kifo kwa kile kinachodaiwa ushoga uliokithiri, ambayo ni pamoja na kufanya mapenzi ya jinsia moja wakati mtu ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, na kifungo cha miaka 20 kwa kusambaza na kuhamasisha ushoga. Utiaji saini wa mswada huo umetangazwa kwa mara ya kwanza na spika wa bunge la Uganda Anita Among kupitia ukurasa wake wa Twitter, huku mamlaka zikikiri kuwa Uganda, ambayo inapokea mabilioni ya dola kama msaada wa kigeni ya kila mwaka, inaweza kukabiliwa na vikwazo kutoka katika sheria hiyo iliyoiweka. Itakumbuka Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni alipotia saini sheria yenye vizuizi vidogo dhidi ya ushoga mwaka 2014. Serikali za Magharibi zilisitisha baadhi ya misaada huku ikiwekwa vikwazo vibali vya kusafiria visa na kupunguza ushirikiano wa kiusalama. Muungano wa kampuni za kimataifa ikiwemo kampuni ya teknolojia ya Marekani ya Google uliokosoa sheria hiyo na kuonya kuwa itaweka wale wanaofanya kazi nchini Uganda katika hali ngumu na kuumiza uchumi wa Uganda. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Hatimaye Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ametia saini moja ya sheria kali zaidi duniani dhidi ya watu wanaojihusisha na vitendo vya ushoga. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Uganda Anita Among ametangaza mapema hii kupuuzia vitisho na hatari za vikwazo kutoka kwa wafadhili kutokea nchi za Magharibi na Ulaya. Hatimaye aliyedaiwa kumtoboa macho mke wake akamatwa. Jeshi la polisi mkoa wa Arusha limesema limefanikiwa kumkamata mtuhumiwa aitwaye Isaac Robertson mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa Sombetini jijini Arusha, kwa tuhuma za kumpiga na kumjeruhi mke wake aitwaye Jacqueline Mkoi mwenye umri wa miaka 38, mkazi wa Sambatini jijini Arusha.
Amekamatwa jana katika maeneo ya Imo mkoani Kilimanjaro, anaendelea na kuhojiwa na pindi upelelezi utakapokamilika jalada lake litapelekwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa hatua zaidi za kisheria. RPC wa Arusha Justin Masejo amesema jeshi la polisi mkoa wa Arusha linatoa onyo kwa baadhi ya watu wachache wanaofanya vitendo vya ukatili katika familia zao ama sehemu nyingine kuacha mara moja, kwani kwa kuendelea kufanya hivyo hatutasita kuwakamata. Pia niombe wananchi popote walipo wasifumbie macho vitendo viovu, waendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu katika maeneo ili kukomesha matukio hayo. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye jeshi la polisi mkoa wa Arusha limesema limefanikiwa kumkamata mtuhumiwa aitwaye Isaac Robertini mwenye umri wa miaka 45 mkazi wa Sombetini jijini Arusha kwa tuhuma za kumpiga na kumjeruhi mke wake aitwaye Jacqueline Mkoi mwenye umri wa miaka 38 mkazi wa Sombetini jijini Arusha. Na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewaambia wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kufanya starehe ambazo hazitokuwa na vikwazo, huku akiongezeka kuwa jiji la Dar es Salaam haliwezi kukwepa kelele wala kukwepa starehe. Akiongea wakati ya Swahili Comedy aliyofanyika na Experience Coco Beach Dar es Salaam, alisema kikubwa mimi kama RC naahidi kutoa ushirikiano wa kiulinzi, lakini zaidi kufanya starehe ambazo hazitokuwa na vikwazo kwa sababu maana tafsiri ya kelele bado ni jambo ambalo ni gumu kidogo. Azana ikipiga asubuhi, asiye Muislamu atasema hizo ni kelele. Vyombo vya kanisani vikipiga kwa nguvu, asiye Mkristo atasema hizo ni kelele. Miziki ya baa ikipigwa, mtu ambaye sio mnywa pombe atasema ni kelele. Kwa hiyo kuna mahali panahitaji busara kuhusu tafsiri sahihi ya kelele, ili Muislamu, Mkristo wapate haki zao, mnywa pombe apate haki yake na asiye na imani apate haki yake. Kikubwa Dar es Salaam huwezi kukwepa kelele, huwezi kukwepa starehe. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewaambia wakazi wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam kufanya starehe ambazo hazitokuwa na mkwazo, huku akiongeza kuwa jiji la Dar es Salaam haliwezi kukwepa kelele wala kukwepa starehe. Na waziri wa afya Ummy Mwalimu ametoa taarifa awali kuhusu majeruhi Mkapa Stadium Dar es Salaam, ambapo amesema hadi sasa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke imepokea majeruhi 30, ambapo mwanaume mmoja mwenye umri wa takriban miaka 40 amefariki dunia. Ummy Mwalimu amesema majeruhi wengine wanaendelea vizuri, wana majeraha madogo madogo, wanaendelea na vipimo. Aidha, timu kutoka ofisi ya mganga mkuu mkoa wa Dar es Salaam ipo uwanjani na kufuatilia kwa karibu kuangalia kama kuna majeruhi yoyote. Japokuwa waziri wa afya bado hajasema mtu huyu alifariki katika mazingira yapi, baadhi ya mashabiki kabla ya mechi kuanza walionekana wakiruka fence kuingia uwanjani, hapo kuwa wengine wakiingia kwa kusukumana kupitia moja mageti ya uwanja huo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye waziri wa afya Ummy Mwalimu ametoa taarifa ya awali kuhusu majeruhi katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Amesema hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke imepokea majeruhi 30, ambapo wanaume na mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka takriban miaka 40 amefariki dunia.